Endapo Simba angefunga kwa faida, kwa sababu inawezekana si wote tunafahamu, lakini kwa faida ya wale watazamaji, endapo Simba angefunga goli la tano, alikuwa na top yeye kundi
Ilikuwa yes, of course inaangaliwa goal forward, nani kafunga mabao mengi. Manake jibu lako manake yes, but kama angekuwa amefanana na RS Berkane, ingeangaliwa ile head to head yeye na RS Berkane. Yes, kwa maana kwamba yes, ndio ambayo imezingatiwa walipokutana RS Berkane na Simba ilikuwaje?
ambayo ndio imezingatiwa hapa sasa. Yes.
Simba alishinda 1, RS Berkane alishinda 2-0, maanake ana aggregate ya 2-1.
Shinda goli 2.
Ndio maana amefanikiwa kuongoza lile kundi na Simba akamaliza nafasi ya pili, lakini karibia vitu vingine wanafanana kwa maana points wametai, ila advantage hiyo ya kufunga goli nyingi huku na huyu akafunga goli chache huku imempa Berkane kuweza kutop group.
Simba Sports Club overall na msisimko ambao wamekuwa nao kwenye mashindano haya ya CAF ngazi zote, Champions League yanakoanzia msimu, miaka mitano imekuwa ni mafanikio sana ya Simba kwenye michuano ya Afrika. Hii ni mara nyingine, ni mara ya tatu wanakwenda robo finali
Yes, hii ni mara ya tatu. Mara mbili wamecheza quarter finals ya Champions League. Msimu huu kwa mara ya kwanza wanashiriki Confederations Cup, wanakwenda robo finali.
na wanacheza robo.
So imekuwa ni consistency ambayo
Sio kwa mara ya kwanza anashiriki kuingia group stage.
yani kwenye group stage, kwenye hatua hii ya makundi kwa mara ya kwanza, na wanafanikiwa kutoka hapo kwenda kwenye quarter finals.
Yes.
Simba wamekuwa na consistency kwa misimu ya hii karibuni, sio tu kucheza kwenye hatua ya makundi, lakini kumanage kutoka hapo kwenda hatua moja zaidi ama robo finali. Kitu pekee ambacho so far nadhani hata wao ninaamini viongozi wa Simba kinawaumiza kichwa ni namna gani ambavyo wataweza kutoka hapa quarter finals kwenda kwenye semi finals, mahali ambako mara mbili zilizopita imeprove kuwa ni pagumu kwao kutoka hapa. Lakini ukiangalia kwa misimu hii takriban miwili kumekuwa na improvement kidogo kwao, especially kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanikiwa kucheza mechi za away. Msimu ya nyuma kabla ya msimu uliopita Simba walistruggle sana mechi za away, lakini last season tunashuhudia wanafanikiwa kuchukua pointi 4, pointi 3 pale Stade Mati Kinshasa.
Yes.
Wanatoka pale na kwenda Sudan wanachukua pointi 1. Sio msimu huu wamechukua pointi 1 ambayo ndio iliyo make difference na kuwafanya Simba kwenda quarter finals. Kwa hiyo ukiangalia, ukianza kufanya assessment ya ushiriki wa Simba kwa misimu takriban minne ya karibuni, moja kati ya improvement ambayo binafsi nimeiona kwa misimu hii miwili ni kwenye namna ambavyo wana manage at least kuchukua points away ambazo ndizo pengine zimefanya Simba kwenda kucheza quarter finals msimu huu. So kwangu natarajia kuona nini ambacho nataka nione nini ambacho Simba watafanya kutoka kwenye ile lesson ambayo walipata msimu uliopita. Last season walikwenda kwenye quarter finals wakiwa wao ndio timu ambayo inapata nafasi kubwa zaidi kuliko Kaizer Chiefs, lakini tunashuhudia nini ambacho kilitokea. Mechi ya kwanza anafungwa goli 4 katika mechi ambayo wengi tuliamini Simba alikuwa na nafasi kubwa. Kwa hiyo ile lesson ambayo walipata msimu uliopita, nataka nione ni vipi ambavyo wataweza kuitumia kama daraja kutoka hapa walikoingia msimu huu kwenda kwenye hatua ya nusu finali ambako ninaamini kila mtu ambaye yuko affiliated na klabu ya Simba, na sio tu klabu ya Simba, ni mtu yote ambaye yuko affiliated na Utanzania na Mtanzania anatamani kuona Simba anatoka hapa kwenda kwenye semi finals.
Bwana, hao ni Simba ambao wamezungumza Aidan, lakini kwenye timu ambazo zinatajwa sasa kwamba inawezekana Simba akaangukia miongoni mwa hizo timu, Mazembe, Orlando, Al Ahli Tripoli, nani anaweza akawa nafuu hapa akachezea pumzi ya moto taifa likapata heshima ya kwenda nusu fainali?
Kwanza ukishasema tu kwamba kuchezea pumzi ya moto au ni Northern Africa. Northern Africa, timu za Afrika ya Kaskazini kwa maana ya hawa Waarabu ndio wanaweza kupata wakati mgumu, na katika hizo timu tatu Mwarabu hapo ni Ahli Tripoli. Yes, na Ahli Tripoli tunakumbuka alicheza hapa na Biashara akapoteza. Angalia timu kama Biashara ambayo ilikuwa ndo kwa mara ya kwanza wanashiriki michuano ya kimataifa, lakini wakampiga Ahli Tripoli ambaye tayari ana experience ya kutosha kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa nini? Ukiacha tu bora ambao Biashara walikuwa nao, atmosphere pia iliwaathiri kwa maana ya kuwaathiri Al Ahli Tripoli. Wana struggle sana huku kuja kucheza kwenye hizi kanda. Ukienda kuangalia profile ya Simba tangu karne ya 21 imeingia, Kwa maana ya hii miaka 2000 hajawahi kupoteza mechi akiwa nyumbani dhidi ya club kutoka Afrika ya Kaskazini.
Yes.
Amekuwa akipata matokeo ya ushindi, otherwise anajitahidi huwa anapata sare hapa, lakini hiyo inakupa criteria ya kwanza kuona kuwa kuna urahisi pengine kwa Ahli Tripoli. Zimeshafungwa timu nyingi mara kubwa, hata defending champions kwa maana ya Ahli. Alifungwa hapa akatoka kuchukua ubingwa, amekuja hapa akafungwa tena, alitoka kucheza World Cup na Bayern Munich.
Yes, na alifungwa pia. Baada ya hapo akaenda kuchukua ubingwa wa Champions League last season.
Yes, akaenda kuchukua ubingwa, lakini hapa alifungwa na Louis Miquissone.
Okay. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba angalau Ahli Tripoli watu ndio watahema kidogo.
At least.
Yes, hata mimi naona ni opponents ambao yes.
Ahli Tripoli wanawezekana. Twende kwenye draw ya CAF Confederation Cup ama kombe la shirikisho.
Simba,
Simba, the pride of Tanzania, are no strangers to this competition.
Orlando Pirates.
Simba will be playing against Orlando Pirates, 1995 winners of the CAF Champions League. The best finish in the Confederations Cup was second place in 2000.